Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Yes, keeping you updated ndo kazi yangu, ndo maana mimi ndo update wako kila siku, nafahamika kama Danzo. Karibu sana, hii hapa ni SamMisago Updates. Welcome niko updates. Moja kati ya couple ambayo ilikuwa ni ya kisirisiri sana, na baada ya kutajwa kwamba ni couple na kuwa official, yani watu wakawa wanafahamu, ili trend sana, ni couple ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Ni couple ambayo kwa according to Hamisa Mobetto ni couple ambayo ilikuwa inadumu kwa miaka takriban 9 iliyopita, na ni couple ambayo Hamisa Mobetto alikuwa ni side chick, na aliwahi kuadmit hivyo kwamba yeye alikuwa ni side chick kwa miaka 9 wa Diamond Platnumz, tangu ambapo Diamond Platnumz alikuwa akitoka na Wema Sepetu, yeye alikuwa ni side chick wa Diamond mpaka baadaye ambapo walipata mtoto wao wa kwanza ambaye anafahamika kama Daylan, ndipo ambapo watu walianza kufahamu kwamba ni kweli hao watu walikuwa kwenye mahusiano, na ni couple ambayo pia iliwahi kutajwa kwamba ni sababu kubwa sana ya Diamond Platnumz kuachana na Zari the Boss Lady. Baada ya Diamond pamoja na Zari kuachana, Hamisa Mobetto na Diamond walikuwa karibu sana, watu wakiamini kwamba ukaribu wao pengine ulikuwa ni kwa ajili ya kumlea mtoto wao, ukaribu ambao uliwafanya watu wengine kuamini kwamba kuna uwezekano watu hao wamerudiana. Baadaye kukaa kuna dramas kibao kuhusiana na mapenzi yao, mara oh, Hamisa Mobetto sijui mchawi anataka kumroga Diamond, kikaenda kikarudi, stories nyingi sana ambazo zilisababisha wawili hawa kutemana na kuwa maadui kabisa kwenye mitandao ya kijamii, huku wakitupiana vijembe vya hapa na pale, kitu ambacho mpaka leo kinaendelea kutajwa kwamba watu wawili hawa hawana mawasiliano mazuri kati yao. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikionekana kwa ukubwa zaidi kwa mashabiki ni kwamba Diamond amekuwa akionekana, according to mashabiki wamedai kwamba Diamond amekuwa akionekana kwamba hapendi sana kumuona Hamisa Mobetto akiendelea, mara sometimes amekuwa akimdhalilisha, and na imekuwa ikitajwa kwamba au ikitafsiriwa kwamba Diamond pengine amekuwa akitaka kumrudisha nyuma Hamisa Mobetto. Sasa kinacho trend this time ni ile caption ya Hamisa Mobetto baada ya kupost video yake akisikiliza ngoma yake, kwa sababu Hamisa Mobetto kaingia sasa hivi kwenye game ya Bongo Flava, hopeful unafahamu, na kusindikiza na caption ambayo ilikuwa inatajwa kwamba pengine kuna uwezekano ujumbe huu wa caption hii unaenda moja kwa moja kwa Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wake Instagram, Hamisa Mobetto ameposti video ikiwa inamuonyesha anasikiliza ngoma yake mpya ngoma yake mpya na kuisindikiza na caption ambayo inasomeka, "No one can stop your blessings, not a hater, not an ex, not an hex, nothing." Sasa watu wamekuwa wakitafsiri kwamba, na by the way ndo tafsiri yake kwamba hakuna ambaye anaweza kuzuia baraka zako, sio anayekuchukia, sio mpenzi wako wa zamani, na yani hakuna chochote ambacho kinaweza kukufanya hivyo. Sasa watu wamekuwa wakiconnect lile neno la not an ex na kudai kwamba pengine kuna uwezekano mkubwa hii ni dongo kwenda kwa Diamond Platnumz, na hii inakuja baada ya Diamond Platnumz pamoja na familia yake kutajwa mara nyingi zaidi kuwa wamekuwa wakitaka kumuona Hamisa Mobetto anashuka na kupotea kabisa kwenye trend. What do you have to say? Drop your comment. Mimi napita nazo day one. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago. Tembelea fan page zetu za Instagram na Facebook @SamMisago ili kuendelea kupata updates zetu zote, na unachotokea kufanya ni kuendelea kubaki na sisi. Mimi ni Danzo, update yako kila siku.